Kesi zote tatu leo ziliitwa kwa ajili ya kesi namba 10 ambayo inamhusu peke yake iliitwa kwa ajili ya kutajwa, na kesi zingine mbili zote ziliitwa kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali kwa maana ya PH, lakini kwa bahati mbaya hizo zote mbili hazijaendelea kwa kuwa moja, mshtakiwa na namba 38 hayupo, yuko hospitali kwa ajili ya matibabu, na kesi nyingine ambayo inawakabili yeye na watu wengine 9 imeshindwa kuendelea kwa kuwa maelezo ya awali hayajakamilika kuandaliwa kwa upande wa jamhuri. Ni kweli mshtakiwa namba 38 katika kesi namba 12 yuko hospitali akipatiwa matibabu chini ya uangalizi wa jeshi la magereza. Kwa hiyo imeshindikana kumleta mahakamani, lakini tulimwombea maombi ya dhamana na mahakama ilikuwa iko radhi kwenda hospitalini kwa ajili ya kumdhaminisha, lakini mpaka tunaondoka kwenda kuelekea hospitalini mdhamini hakuwa ameonekana. Kwa hiyo utaratibu wa kumdhamini pia umeshindikana mpaka wakati mwingine atakapokuwa tayari.
Wangapi ambao
Kesi namba 12 washtakiwa 28 wamedhaminiwa na kesi namba 11 washtakiwa 6 wamedhaminiwa.
Kuna ishu ya umeidensi pale mahakamani mbele ya
Ni kweli hilo limetokea. Wateja wangu wote kwa pamoja waliletwa mahakamani majira ya saa 3 asubuhi na wakati wanatoka hawakuwa wamepata kifungua kinywa, na walipofikishwa mahakamani mpaka tunaingia mahakamani saa 7 mchana, jeshi la polisi ambao ndio wenye dhamana ya mahabusu wanapofikishwa mahakamani waligoma na walikataa kabisa wateja wangu wasipatiwe chakula, lakini tulieleza mahakama na utaratibu unafanyika sasa. Rabsha kubwa ilitokea wakati wa ukamataji ambapo pia ilipelekea pia mshtakiwa namba 38 kujeruhiwa na mshtakiwa namba 1 kujeruhiwa na wengine wengi pia. Nafikiri hata nyinyi mliona siku ya kwanza walivyowaleta, kuna wengine walikuwa hapo kwenye bandage, wengine wakichechemea na wengine wakiwa na